Ponyokea wapi? Ndio muhimu wa mafuta. Usipotizama mafuta utavunja moteur, ndio anaita kugonga moteur. Mterme yetu ya Kiswahili juu tunazungumza hii masomo kwenye Kiswahili juu watu benye hawasikie anglais wafarijike. Lengo la masomo kama si unavyojua ni kututeach English mkiswahili, gari kuelewa mkiswahili juu baadhi ya wandugu tunatoka Afrika hatujue kutembeza gari, tunafika hapa tunaparamia magari tunaanza kuzitembeza tu. Kikutana na mtu mkatia aseme oh, kia nikufundishe gari, hauna besoin ya kwenda fasi na fasi. Sasa unakamata vile gari ya watu ya deni, unaingia mbarabara siku mbili siku tatu mwezi mbili, pap na weye na gari kihombo. Kwa hiyo lengo la hii masomo ni lile kufunza gari mlugha yenye unasikia, ili uelewe sheria ikuchunge weye na familia yako na kitu chako na maisha yako ya mbele. Tunaendelea mklasi yetu ambayo ni klasi ya inspection. Leo tuko na mwanafunzi wetu wa saba anaitwa Gilizak. Gilizak, tunaendelea na GSPH. So kwa hivyo basi sasa kaka Gi, kikubwa sana hapa ni nini? Ni mafuta ya engine. Kwa kuwa mle muinjini muko mouvement de rotation ya vitu vingi, tuko na mapiston. Eh? Piston zinapanda zinashuka, ndio wanaita mouvement ya 4 temps. Hizi ni mamoteur ya 4 temps. Yaani kusema gari wake na vipengele vinne natakiwa heshimu. Kipengele cha kwanza ni admission, moto unaingiza mgari. Admission pako na uko na compression, uko na detente, uko na échappement. Lakini kwa hizo uko na moteur ya deux temps, ni detente na échappement. Zile ndo deux temps. So mwa ile deux temps unasikia pale ile ni mambo mengi sana yameshapitikana ndani. Ni nini? Ni mafuta, ni essence ilianza ukajiinjecte kumoteur kupitia mouvement ya mapiston, kisha piston zinashuka chini, zinapanda, zinachoma kusoupape, ndio unaona moshi kule nyuma, gari inafanya nini? Inawaka. Sasa ile mouvement wanaita tour moteur, unaona gisi zinakuwa zinafanya ziko ma tour moteur. So wakati moteur iko inafanya tour vile, piston ziko zinashuka zinapanda mkitu wanaita chemise, maana kinapanda kinashuka. Lengo la hii mafuta ni nini? Inasaidia ile lubrification juu pasikuwe nini, zisikwaruzane, yani absence ya mafuta zinafanya nini? Zinapata moto na zinaungua. Na ndio lengo letu la pili, tunaenda kukule, tunaenda kunini ya mafuta gani? Tunaingia kwa maji. Kwa nini maji ni muhimu kugari, papagi? Maji ni muhimu kugari kwa kuwa maji ndio inafanya nini? Refroidissement par eau, yani inaleta ubaridi motere kupitia ile maji. Ile ubaridi ni muhimu gani motere? Wakati motere inawaka, ile mouvement tour motere iko inazunguka gagagagagagagaga, ndio pale kwa unasikia gari iko inaenda, pana moto mwingi sana huko unapita mle ndani, chuma kuchuma ni moto sawa sawa. Kwa hivyo basi unatakiwa ucheki maji juu ya nini? Maji ya radiation ambayo ni maji yenye utakutana kila siku, mfuniko wao unakuwa huko kama na hali ya hii, au unaweza kuwa uko hapa kwa zingine magari, lakini ni utaona na matio zao za upepo, yale maji yanasaidia yanaingia huku kuma block za moteur, alafu yanafanya nini? We unaona ni maji ya kawaida, lakini iko na refroidissement yake, iko na AC. Hapana AC ya gari, lakini iko na AC yake personal, inaifanya inakuwa baridi sana. Alafu yakifika mule motere yanapoza vile vyuma wakati huko vinapanda vinashuka, ile maji inafanya nini? Inaambia tulia, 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 tulia. Tena yanaenda yanarudia. Yale maji umuhimu wao inakuwa hayaishi, yanashuka yanapanda, yaani wanafanya nini? Inafanya mouvement rectiligne, iko na va et vient. Sasa wakati gani yale maji yatakwisha? Yale maji yatakwisha wakati unaona unayaonge kila asubuhi ukifungua hapa unaona yale maji yanishuka, unaongeza. Ikiwa nao mara pili mara tatu, unatakiwa uende kwa fundi, juu wewe hauko fundi, atizame kuwa pana mipira na katika au pana maji kwenye iko inapotelea, au gari yako ina ingine tatizo inayofanya ikunywe maji. Notamment inaweza kuwa imesha maliza majoint de culasse, lakini ile sio masomo tuko nao leo. Leo lengo letu tunajifunza ni inspection ya gari pamoja na mwanafunzi wetu mpendwa ambaye ni Monsieur Gilles.